KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Qur'ani katika malengo yake yaliyoletwa ni iqamatul adli, kuweka uadilifu. Uadilifu mara nyingi tukizungumza, wanawake huenda katika waona masala ya uadilifu kwa yule alioa wake wawili. Jamanini, kuna kitu katika sheria kinaitwa almusawa wal adala. Hivi vitu viwili tofauti, uadilifu na usawa. Kuna kufanya usawa na uadilifu. Mwanamke mwenye mke zaidi ya mmoja hawezi kufanya uadilifu, aweza kufanya usawa. Manake uadilifu ni kuwa wewe una mke Handeni, sawa, na una mke Lushoto, joto hili Handeni, umwekee hita ndani ya nyumba, si utamfanya boflo aive? Utamwekea AC, si ndio? Ili apate AC ni kiyoyozi, utamwekea kiyoyozi. Hayule aliyoko Lushoto juu kule umwekee AC, ataganda baba. Nasema nataka kufanya uadilifu. Ni kufanya usawa. Aliyoko kwenye joto mletee kiyoyozi, aliyoko kwenye baridi mwekee hita. Sasa Qur'ani imekuja kutufundisha uadilifu. Uadilifu ndio unakupelekea wewe ukafanya usawa. Uadilifu ndio unakupelekea wewe ukafanya usawa. Kadhalika Qur'ani inatuletea at-tadamunu al-ijtimai. Nini maana tadamunu al-ijtimai? Tadamunu al-ijtimai yani kila mmoja kumuhisi mwenzake. Wewe tajiri, ikakwambia toa zaka. Kwa nini? Maskini aone kwamba umemtambua, maskini aone umemkumbuka, maskini aone umemwambia njoo tena ununue. Sasa wewe unataka tuje kununua kwako tu, wewe hujui kutoa kutupa sisi? Binadamu gani wewe? Sisi tuje tukanunua ukapata faida, na wewe toa katika hiyo faida uliopata utupe na sisi, ili kesho tufanye nini? Kwa hiyo inatupa kuonesha kwamba sisi ni kitu kimoja, hata kama ile bearing huwa ina zile mbili sawa, sijui mnazitaja ile machuma ile. Saa nyingine utakuta nyingine, kuna nyingine ndogo, lakini zote zinafanya kazi moja, na lazima iwe hivyo, nyingine sio kubwa, nyingine sio ndogo, ili ule mzunguko upate kwenda vizuri. Huyu awe tajiri sana, huyu awe tajiri kidogo, huyu awe maskini sana, huyu awe maskini kidogo, ili tuweze kusaidiana. Na ndio Qur'ani imekuja ikatuambia wa ahsinu inna Allaha yuhibbul. Wewe mfanyie mwenzako mazuri, mfanyie mwenzako mema. Wewe unataka kufanya wewe tu na Mwenyezi Mungu, kwa nini wewe usiwafanyie wenzako? Kadhalika Qur'ani imekuja ikatuonesha binaul akhlaq, tujenge tabia njema, kila mmoja awe na tabia nzuri ya kusamehe, ya kutomkasirikia mtu, ya kutombagua mtu, ya kutomdharau mwenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Tabia njema, umeaminiwa, tekeleza. Kuwa na sifa ya uaminifu, sifa ya sikitiko, sifa ya upole. Hii yote ni katika qiyam ambazo kwamba ni tabia ambazo kwamba Qur'ani imekuja ikatuhimiza nazo. Qur'ani imekuja ikatuhimiza kwamba tuwe na mshikamano, tushikamane. Kushikamana haimaanishi tusikhtalifiane, la, twaweza kukhtalifiana na ni lazima tukhtalifiane ili tuoneshe kwamba Mwenyezi Mungu hakutuumba sawasawa, ametuumba ni sawa kwamba min dhakarin wa untha, lakini akatuambia inna sa'yakum la shatta, kila mmoja ana tofauti tofauti tofauti, lakini kuheshimiana kwa sisi tunatofautiana. Wajua tatizo si kutofautiana mimi na wewe, tatizo ni mimi niheshimu ile tofauti iliyoko baina yangu mimi na wewe. Mimi naheshimu tofauti yako na wewe heshimu tofauti yangu, na hapa ndipo tutaweza kuishi. Lakini ikiwa lazima mimi nitake vile vile, angalia mitume. Jamanini, hatuna mifano mizuri ya kuigwa kama mitume. Mitume ni kikot katika Surat Al-Qasas, Nabii Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam, Ngoja nije hii kwenye aya yenyewe inasema nini? Mtume Nabii Allah Musa ametumilizwa kwa Firauni. Sote tunajua Musa ni nani, kadhalika tunajua Firauni ni nani. Ilikuwa hakuna kutumika lugha ya kupumbazana. Unajua lugha ya kupumbazana, saa ingine mtu anamwambia bwana, hebu tuambiane lugha nzuri nzuri. Yaani kwa Firauni mwambie lugha nzuri. Lakini la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani? Aeleza Nabii Allah falamma qala Musa, yani Nabii Allah Musa, falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara wama sami'na bihadha fi abaina al-awwalin. Yani wale watu wa Musa mwambia katujia na uchawi huyu, huyu katujia na dhehebu jipya, huyu kaja na sijui mtindo mpya, huyu sijui kama nini. Sikiliza Musa anaposema. Haitakiwi wewe kiongozi useme nyinyi katini mpoteze tu. Sikiliza Musa anaposema. Hii Qur'ani, waqala Musa rabbi a'lamu biman jaa bil huda. Rabbi a'lamu biman jaa bil huda. Mungu anajua nani atakuja na uongofu, mimi au nyinyi. Musa hajajiambia jamani, mimi ndo nimekuja na madhehebu ya sahihi. Rabbi a'lam. Mungu ndo anajua uhakika. Mpe mwenzako nafasi. Wewe jiamini pale ulipo, lakini mpe mwenzako nafasi, mpe wewe utakwenda motoni, nyinyi wa motoni tu, hamna budi nyinyi mtaingia la ilaha illallah. Huyu Musa zungumza na Firauni, basi angalau mimi niweke kwenye cheo cha Firauni. Salala, umenifanya mimi mbaya kushinda Firauni. Ngaa at least mimi niweke katika msawa wa Firauni, kama sifai fai kote niweke kwenye Firauni. Niambie tu Rabbi alamu biman jaa bil huda. Mimi si mkufuru Mungu, mimi si atanena mimi malaika. Firauni anena yeye ni Mungu, mimi si anena hata kama mimi malaika. Wewe unitia motoni tu moja kwa moja. Muone sasa Qur'ani imekuja kutuonesha watu kuheshimiana, ikatuambiaje? Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, musikatane, ikhtalifianani, lakini musikatane. Wasokuwa Waislamu wanatofauti 99% wanatofautiana, 1% wanakubaliana, lakini wameziacha hizi tofauti 99 wakashika hii moja wanakubaliana. Sisi Waislamu tukubaliana 99%, tunatofautiana moja, tukazitupa 99 tunazokubaliana, tukaishika hii moja tutofautiana, lakini ule si fulani, lakini ule si fulani, lakini ule si fulani, lakini ule haswali 20. Usiulize haswali ngapi, uliza yuwaswali au haswali. Tatizo la Waislamu nachekesha. Huyo yule si wetu nini, amefunga Jumapili na wewe umefunga Jumatatu. Kuna watatu Jumapili hakufunga na Jumatatu hakufunga, umbagui. Mimi nambagua mwenzangu funga Jumapili na yeye ananibagua mimi, mimi nimefunga Jumatatu. Alafu mimi na yeye sote tukubaliana, sote wawili tumefanya nini? Tumefunga. Kuna mmoja hajafunga Jumapili wala hajafunga Jumatatu, huyo hana neno, yaani afadhali kufunga kabisa. Mimi naswali 20, wewe waswali 8. Ule sisi wetu nini waswali 20 na mimi ule si wetu waswali 8. Kuna mmoja hata mmoja haswali, hana neno. La ilaha illallah. Sasa sijui sisi hata sijui hii ni nini, walimu gani wametusomesha sisi hii dini? Subhanallah, Uislamu umekuja kutuonesha umoja. Ndugu zangu, hii mada ni ndefu na wakati ni mfupi, na bado kuna juzu tu kama tulivyosikia. Ikiwa juzu moja kazi ilikuwa ni ile, hizi juzu tano ni vipi?
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.